بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Fadlu al-Ashr al-Awakhir wa Lailat al-Qadr wa Ahkamu Zakat al-Fitr الشيخ Raslan حفظه الله تعالى. Tuliwacha suala katika kikao cha jana, hal yujzi'u ikhraju zakat al-fitri qimati at-ta'am, je, yatosheleza kwa mtu kutoa zaka ya fitri kwa kutoa kima ya chakula? Bimaana ikiwa kwa mfano ataka kutoa zakatul fitri kilo 2.5 za mchele, akatizama akaona kuwa kilo 2.5 za mchele bei yake ni kadhaa, kwa mfano shilingi 300, akasema badala ya kutoa chakula nitatoa kima cha kile yani kima ya kile chakula ambacho alikuwa akitoe, au ni shilingi 300 za Kenya. Je, itajuzu na itamtosheleza mtu katika hali kama hii? Aljawabu la, la yujzi'u ikhraju qimati at-ta'am, haijuzu kutoa zakatul fitri kwa kima cha pesa ya kile chakula ambacho watakikana utoe. Swali ambalo lafuata itakuwa limadha, kwa nini haijuzu? Lianna dhalika khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, kwa sababu ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma katika kikao kilichopita au vikao vilivyopita hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma fi sahihain قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير، وفي رواية أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri, watu watoe pishi katika tende au pishi ya shairi, Kiingereza julikana kama bali. Na hii ni mifano ya chakula iliyotajwa ambacho kilikuwa kikitumika wakati ule walikuwa wakitoa. Kadhalika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani yawm al-fitr, sa'an min ta'amin, tulikuwa tukitoa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri pishi ya chakula, akataja hapa taam. Na hadith zilizokuja katika jambo hili ni nyingi sana.
ni nyingi sana kama tulivyotangulia kuzitaja. Fahadhihi an-nusus صريحة الدلالة على أن المشروع للمسلم أن يخرج صدقة الفطر من طعام. Hizi ahadith dalili yake iko wazi kuwa anayetoa katika Waislamu zaka ya fitri ni atoe chakula. ويؤيده حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند أبي داود وابن ماجه: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Hapa akataja Mtume sallam ni tu'ma, ni chakula kwa maskini. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa aliposema tu'ma, dalilun ala anna al-it'ama maqsudun lish-shar'i fi hadhihi al-ibada, ni dalili ya wazi kuwa kule kulisha kumekusudiwa na sheria katika ibada hii. Vipi itasihi tena mtu kusema biannahu yajuzu ikhraju alqimata fiha? Vipi mtu atasema tena yajuzu kutoa qima katika zakatul fitri katika hali kama hii? Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aisha asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, wa raddun ay mardudun, لأن إخراج القيمة مخالف لرسول الله صلى الله عليه وسلم ومخالف لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kuwa yeyote mwenye kufanya amali yoyote kinyume na vile tulivyomwamrisha au bila ya amri yetu, hakuamrishwa na sheria, basi atarejeshewa mwenyewe amali kama ile, na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Na hapa tuona kuwa kutoa kima, ukatoa senti badala ya chakula, ni kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kinyume na walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kanu yukhrijunaha sa'an min ta'amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakitoa watoa pishi ya chakula. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Na hivi ndivyo alivyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam tushikamane na sunna zake, na pia tushikamane na sunna za makhalifa waongofu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kadhalika hii kauli ya kusema kuwa yajuzu kutoa qima, hadha alqaul musadimun linnusus, ukiangalia vizuri utakuta ni yenye kugongana na nusus za Qur'an na Sunna. Fahuwa qaulun mardudun. Qala Ibn Qudama rahimahullah kama fi al-Kafi, wala tujzi'u al-qima li'annahu 'udulun 'anil mansus, haitoshelezi kutoa qima, yani bimaana mtu akatoa pesa badala ya chakula katika zakatul fitri, kwa sababu ni kutoka nje ya kile ambacho kimetajwa katika nas, nacho ni chakula. Kadhalika annahu mukhalif lilijma' al'amali lis-sahabati radhiyallahu anhum. Na hii pia kauli ya kusema kuwa yajuzu kutoa pesa badala ya chakula yaenda kinyume na ijma' ya kitendo walichokuwa kikifanya Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aeleza kitendo ambacho walikuwa wakifanya masahaba, akasema kunna, yani tulikuwa sisi masahaba wakati wa Mtume sallam, nukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'am. Wakati wa Mtume sallam tulikuwa tukitoa zaka ya fitri pishi ya chakula, bimaana hakuna sahaba hata mmoja kwa kitendo alitoa pesa badala ya nini? Badala ya chakula. Ama tuseme alitoa nguo badala ya chakula, ama alitoa chochote kile badala ya chakula. Hakuna yeyote katika masahaba ambaye alifanya jambo kama lile. Na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kana yakhutubu ala al-minbari bi anna sadaqata al-fitr sa' min ta'amin, kuwa sadaqatul fitr ni pishi ya chakula. Walam yukhalifuhu ahadun min as-sahaba, wala hakuna yeyote katika masahaba aliyesimama akasema kuwa lakini yajuzu kutoa qima badala yake, wala haikuthubutu kutoka kwa sahaba yeyote kama tulivyotaja ambaye ametoa kinyume na chakula. Kadhalika mimma yadullu ala adami jawazi daf'i alqima fi zakati alfitri, katika dalili nadharia, lau kama utazitizama vizuri hizi adilla, inaonyesha kuwa haijuzu kutoa qima katika zakatul fitri. Kaunu nabi sallallahu alayhi wasallam ayana ajnasan mukhtalifa, ayana ajnasan mukhtalifa fiha, yani fi zakat alfitr. Mtume sallama ametaja jinsi mbalimbali katika chakula kinachotolewa katika zakatul fitr, wa hiya dhat aqyam mukhtalifa. Na ukiangalia vizuri utakuta qima cha tende sio sawa na qima cha shair. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja vile vyakula alitaja tende, akataja shair, au masahaba waliotaja kufaradhisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr wametaja pishi ya tende, pishi ya shair, pishi ya zabibu, pishi ya aqit ambayo ni maziwa yaliyokaushwa. Wakataja hivi vitu mbalimbali, na ukitizama hivi vitu utakuta kuwa kima yake ni tofauti. Bimaana tende bei yake pishi moja si sawa sawa na nini? Na shair. Nafikiri naeleweka nazungumza nini. Au nitumie lugha ya kisasa ya sisi chakula tulichokizoea hivi leo, pishori ya Kenya kilo moja ni sawa sawa na mtele wa kitumbo kilo moja, ili muelewe. Sawa? Si sawa, haiwezekani, vitu viwili tofauti, lakini yote mbili nini? Ni mchele. Kwani yule aliyekula kitumbo ankula mawe ama kokoto? Amekula mchele yule, na aliyekula pishori ya Kenya amekula mchele, na aliyekula mpunga pia ankula mchele. Lakini hawa wote ukiangalia vizuri, mmoja alilipa chini kuliko mwenzake na mwingine amelipa zaidi. Nafikiri liko wazi. Law kanat alqima mu'tabara lakana alwajibu sa'an min jinsi ma yuqabilu qimatahu fi alajnas alukhra au min alajnas alukhra. Ingelikuwa yazingatiwa bei na pesa, ingelisemwa kwa mfano pishi ya tende na mfano wake katika kima kwenye shair. Ikiwa pishi ya tende ni shilingi 1000 kwa mfano, shair pishi moja ikawa ni shilingi 500 kwa mfano, itakuwa hivi vitu viwili haviko sawa katika kima. Lau kama kile kima chazingatiwa katika sheria, Mtume sallama katika hali kama hii angesema kuwa pishi ya tende na chochote kile ambacho kitakuwa kima yake ni sawa na pishi moja ya tende. Bimaana ikiwa ile shair yabidi iwe pishi mbili ndio ifikie bei ya tende, ingelikuwa shairi haifai kutoa pishi bali pishi mbili, kama ingelikuwa kima Chazingatiwa katika hali kama hii. Nafikiri hii dalili iko wazi sana, iko wazi sana. Na hili jambo wengi katika wale ambao wametegemea hii kauli, wametegemea kauli ya Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi amekwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu katika zakatul fitri kutoa qima, na ndio utaona katika misikiti ambayo yafuata madhhab ya Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, inapokaribia kutoa wakati wa zakatul fitri yaandikwa katika ubao, mwaka huu qima ya zakatul fitri shilingi 250 ama 180. Ukamwona yule mtu yuenda pale, angalia mtu ampatia shilingi 200, ashatoa nini? Zakatul fitri. Huyo ashatoa zakatul fitri, ashamalizana na ibada yake. Lakini ukweli wa mambo haitoshelezi, kwa sababu kauli al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, pamoja na kuwa ni imam anayezingatiwa, bal imamun mu'tabarun muttaba'un la khilafa ala hadha, hakuna khilaf kuwa ni imam anayezingatiwa, ni imam na afuatwa kuwa ni imam. Walaysa min alhatt fi sha'ni ayi imamin min al-a'imma idha ma khalafa sunnata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an yuqala khalafa, wala hajashukishwa hadhi wala cheo imamu yoyote akikhalifu sunna ya Mtume sallama aambiwe kuwa hapa amekhalifu sunna ya Mtume sallam. Hadha la yahutu min qadrihi, hii haishukishi cheo cha yule mwanachuoni. Li'annahu qad sahha anhum jami'an qawluhum idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Wote maimamu wetu wote, kila mmoja amesema maneno kama haya, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi basi ndiyo madhehebu yangu. Kwa hiyo ikiwa kweli wamfuata Imam Abu Hanifa, usawa ufuate nini? Ufuate hadithi iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maimamu wote hao wamesema maneno haya. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala sema, idha ja'aka al-qawlu min qawli mukhalifan lima jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikikujilia wewe kauli yangu ikawa yaenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadrib biqawli 'ardha al-ha'iti wala taltafit ila qawli, ichukue kauli yangu ipige na ukutani, wala usiitizame kauli yangu, fuata maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa kuna watu wamefaidika sana na nasaha hizi za maimamu wao, madhhab ya Shafi'ia, kwa sababu ukitizama aimmatu Shafi'ia utaona mara nyingi inapothubutu dalili wa khalifu madhehebu yao, kama al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, na wengineo katika aimmatu Shafi'ia wamefaulu sana kwa kufuata maneno haya ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Waman yakunu al-mar'u hatta yukhalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nani atakuwa mtu yoyote vile atakavyokuwa amkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahma kana, vile atakavyokuwa. Hakuna yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuna jambo katika sheria limempita. Ngoja niwape mfano mzuri zaidi. Al-Imam Abu Hanifa ni katika sighar tabi'in. Tuchukulie mfano wa sahabi, tena sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume sallam, si Umar alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema, atakayesema Mtume sallam amefariki nitamkata kichwa. Atakayesimama akasema Mtume sallam amefariki nitamkata kichwa. Watu wakaogopa. Umar ashasema, na Umar akisema yuwafanya, si mtu yozungumza peke yake, la, akisema nitakukata kichwa, weka tayari, sema tu amekufa ni kukata kichwa. Akaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na hapa yaonyesha fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq na ilmu aliyokuwa nayo iliyopita masahaba wote.
Radhiyallahu anhu arda. Alivyohakikisha kifo cha Mtume sallama akatoka. Watu wako kwa Umar wasikiza vitisho. Alivyoanza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wakaelewa fadhila Abu Bakar, wote wakamwacha Umar wakaenda kumsikiliza Abu Bakar yosema nini. Qala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, ikiwa kuna mtu amwabudu Muhammad basi Muhammad ashafariki alayhi salatu wassalam. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na ambaye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala basi ajue Allah yuko hai wala hatafikiwa na mauti. Kisha akasoma hii aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Anas bin Malik radhiyallahu anhu akasema, ikawa kila sahaba aikariri ile aya katika ulimi wake na kusema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Umar bin Khattab akaanguka chini kwa magoti yake kwa huzuni aliyokuwa nao, akajua maneno ya Abu Bakar ni haki. Sasa hivi mfikiria Umar alikuwa haijui hii aya, hii aya kuwa hajahifadhi? La, iweijua hii aya, lakini katika hali kama ile ikamdondoka, hali nzito. Kukubali kifo cha Mtume Muhammad sallam si kitu cha mchezo. Walikuwa wakimpenda sana Mtume sallam. Sasa kukubali kuwa amekufa ilikuwa si kitu kidogo. Sasa ikiwa Umar amepitwa na aya ya Qur'ani, aya ya Qur'ani, kefi yoyote aliye chini ya Umar hawezi kuwa hadithi pengine haikumfikia, pengine hadithi haikumfikia, ama hadithi imemfikia lakini fahamu yake ikawa ina upungufu, ni binadamu. فأنت إذا ما خالفت الإمام فيما خالف فيه لأن السنة لم تصله أو لأن الحديث لم يكن عنده مما يعمل به، كأن يكون معارضا بما هو أقوى منه في نظره، أو أن يرى أنه منسوخ، أو لا تتبين له الدلالة منه، إلى غير ذلك مما يعرض للأئمة. Kwa hiyo ukikhalifu kauli ya imam katika jambo ambalo yule imam amekhalifu, imma kwa sababu ile hadithi labda haikumfikia, au udhuru mwingine yaweza kuwa hadithi imemfikia akaona haitendewi kazi, au udhuru mwingine aona kuwa ile hadithi imekhalifu jambo ambalo kwake limethubutu labda lina nguvu zaidi, au aona kuwa hukumu yake imefutwa, au dalili yake haijambainikia. Na udhuru nyingi sana zipo kwa aima katika kukhalifu yale yaliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam, wana udhuru nyingi sana. Ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi akaandika kitabu Raf'ul Malam anil A'immati al-A'lam. Hii kitabu muhimu sana kwa mwanafunzi kukisoma, si kikubwa, soma mwanzo mpaka mwisho, utaona udhuru ngapi amezitoa Sheikh al-Islam kwa aima. Imam lakini ni binadamu, aweza kupatwa na upungufu katika yote haya tuliyoyataja. Na pia nataka tufahamu kitu kingine, al-a'immatu thalatha, hawa maimamu watatu, alaysu bimu'tabarin, je pia wao hawazingatiwi? Al-Imamu Malik, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad, kulluhum ala adami ijza'i al-qimati qawlan wahidan, wote wamekwenda kwa kauli ya kuwa ukitoa qima badala ya chakula haitoshelezi. Wote hao. Ikiwa wewe una akili, kwa mfano, ihtiyatan, utachukua kauli gani hapo? Ukitoa chakula kwa Imam Abu Hanifa ya juzu, na ukitoa senti ya juzu mfano. Ukienda kwa maimamu wote waliobakia watatu, wasema kuwa ukitoa chakula yatosheleza, ukitoa senti haitoshelezi. Sasa ikiwa wafuata ihtiyat kweli, wewe kama Muislamu utafuata kauli gani hapo? Bila shaka ya kutoa chakula. Manake ya kutoa chakula mpaka kwa Imam Abu Hanifa pia kwa ijma' ya aima wote kuwa kutoa chakula ya juzu. Ama suala la kutoa Qima. Amekhalifu al-Imam Abu Hanifa jumhur. Kwa hivyo usawa, ili mtu kujiweka katika sehemu ambayo atakuwa amesalimika, ni atoe nini? Atoe chakula. Nafikiri hili liko wazi, na kuna mengi. Ikiwa mtu atang'ang'ana kuwa mimi ni lazima nimfuate imamu, utatajiwa kauli katika aqwali za aima ambazo huwezi wewe kukubali kuzifuata. Kwa mfano, Al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi ajuzisha anna almar'ata tuzawiju nafsaha, kuwa mwanamke aweza kujiozesha, mwanamke aweza kujiozesha. Hivi we baba waweza kukubali binti yako ankuja na mtu akwambia nilipita hivi basi nikampenda nikajiozesha, sasa baba huyu ndo mume wangu, utakubali? Mbona sasa takutoa kima huku, mbona ukubali huku wakataa? Kwa sababu waona wazi hii kauli hii imekhalifu, sio? Imekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana ukakataa. Kwa hivyo kama vile ulivyokataa huku kwa kuwa umeona ya khalifu sunna, basi na hapa pia watakana iwe hivyo hivyo. Na mtu ikiwa atafuata zile sehemu walizoteleza wanaovyuoni, basi atakusanya shari yote. Maana wapo baadhi ya watu husema wewe weka kauli zote hivi kisha tagua moja, yani bimaana chagua yale ya sahali sahali katika kila madhehebu kisha uweke. Ndio pale mmoja katika imma alivyoonyeshwa na mmoja katika khulafa ad-dawla al-Abbasiyya, kitabu ambacho kimekusanya hizo rukhas za maulama, akakiangalia akasema muallifu hadha alkitab zindiq, aliandika kitabu hiki ni zindiq. Ile khalifa akamwambia, kwani hao si maimamu wetu waliosema maneno? Akamwambia naam, lakini aliyehalalisha hiki si aliyehalalisha hiki, na aliyehalalisha hiki si aliyehalalisha hiki. Huyu amekwenda kufuata zallat ulama akazikusanya kwenye kitabu kimoja akafanya ndiyo madhehebu yake. Madhehebu yake yeye ni pale walipoteleza wanaovyuoni tu. Angalia yeye kwenye Shafiia mahali gani wanteleza, mimi nataka hii, maana hii sahali. Kisha yuenda kwenye upande wa madhhabi ya Abu Hanifa, hapa nitele hii ninaitaka mimi. Kisha yuenda kwenye Hanabila, wameteleza wapi? Hii mimi naitaka hii. Kisha kiuliza sema, lakini si ansema Imam Shafi'i. Lakini hii kauli nyingine hakusema Imam Shafi'i, aliyesema haya ni mwingine. Kwa hiyo ukikusanya hizi zallat ulama, mwisho utatoka na uchafu na shari yote, waliyadhu billah, kwa sababu kila binadamu hupata na ukosea. Hiyo ni katika kueleza suala hili. Nafikiri kwa maelezo haya litakuwa liko wazi kabisa inshallah, kuwa haijuzu kutoa pesa badala ya chakula. Kwa usije na akili nyingi ukasema hapa kuwa lakini yule atoa mtele na yule atoa mtele na yule atoa mtele, kisha yule atakula mtele, we mpe na 200 juu akanunue mboga, utakuwa mfanya kheri. Utakuwa mfanya kheri. Wewe toa mtele, ukishatoa ule mtele mpe na 200 juu, itakuwa umefanya kheri kubwa, hakuna shida. Unkatazwa? Hakukatazwa kisheria. Kwa hiyo wewe ongeza juu, lakini lazima utoe chakula. Nafikiri liko wazi. Baada ya hapo usilete fikra zako katika qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. Biidhnillahi ta'ala, baada ya kumalizana na hilo, katika kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia miqdaru sadaqati alfitri, kiwango cha sadaqa ya fitri biidhnillahi ta'ala. Na hapo ndio nafikiri hapo kesho tutajaribu kwa kifupi kumalizia kile kilichobakia ili iwe ni kikao cha mwisho. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.